Kiama kesho, labda baba yangu aliyeniumba.
Nadhani umemwelewa vizuri ndugu yako alichokisema, na hususani katika swala zima la ushirikiano. Unajua kila kitu kinahitaji ushirikiano katika maisha. Na kama alivyosema kwamba ukiachana na mawazo yale ambayo aliyokopo amekwambia yule ndugu yako Dulakiu. Hapa namzungumzia kaka Abu Monday alichokisema akishirikiana na Kazi Kazi Media. Nafikiri wametoa mawazo ambayo ya msingi sana. Yeye alichosema Kazi Kazi, busara itimi, yani busara ifate mkondo wake. Kaka Abu amesema vyote viwili, busara na ukweli. Unajua ukiwa mkweli katika maisha, hii ndio kitu ambacho kitakusaidia wewe, ndio kitu ambacho kitafanya kila mmoja aweze kuamini. Au wewe unasemaje? Ya, kiukweli mimi nimesikia na nimeelewa, na sio kaka Abu tu ambaye niliyomuelewa, nimewaelewa wote, nimemuelewa Kazi Kazi alichokisema, namaanisha Kazi Kazi Media. Pia nimemuelewa kaka Abu, kaka Dulakiu, wote nimewaelewa. Na hicho unachokisema kitu cha ushirikiano katika maisha ndio kitu ambacho kinachohitajika. Umeona bwana, ndio kinahitajika. Sasa cha msingi zaidi, wote naunga mkono, lakini lile ambalo sema kaka Abu la ukweli ni kitu ambacho nafikiri itakuwa ni msaada mkubwa sana kwangu mimi, itakuwa msaada mkubwa sana. Na sasa hivi nahitaji nimpigie simu Mwarabu, kaka Mwarabu aka Soja, mtoto wa mzee Katembo, nimpigie nimuulize nini shida, kwa sababu hili jambo nafikiri nilimshirikisha, na kama nilimshirikisha sijajua maoni yake. Unajua kipindi cha kati hapa kidogo aliyumbayumba, yani kiuchumi na biashara zake zilikuwa zimeendaenda ovyo kabisa. Unajua binadamu hawapendi, yani sio binadamu wote ambao wanaopenda maendeleo ya mtu fulani. Kwa hiyo yote ni mimi nitayafanyia kazi na kila kitu naamini kitaenda sawa. Ehe. Hicho sasa ndio kitu ambacho alichokiongea kaka Abu. Umeona? Hicho ndio kitu ambacho alichokiongea kaka Abu Monday. Katika masuala ya mahusiano lazima kila kitu kiweze, yani mshirikiane, yani mshirikiane. Kushirikiana ndio kitu cha msingi sana, na naamini kabisa kama mtakuwa mnashirikiana, sio katika masuala ya kazi tu, kushirikiana hata katika masuala ya mahusiano, kama ulivyosema, labda una matatizo sijui kitu gani kitu gani, ni ukweli. Na vile vile kitu cha msingi kabisa lazima ufahamu kila mmoja aweze kuplay part yake. Huyu ana play hapa, huyu ana play pale, huyu ana play hapa, hapo ndio mtafika. Umeona bwana? Sasa tusizungumze sana, ni tusichukue muda mrefu sana wa kuzungumza. Wewe umefika hapo, fanya mambo yako. Kesho nafikiri kwenye kikao tutalizungumza kila jambo, mimi nafikiri litaenda sawa tu, au sio? Ya, ni kweli, ni kweli kabisa. Na wanasema yaani jambo la wengi hufanyika na watu wengi, isipokuwa kama jambo likiwa la wengi afu linafanyika kwa mtu mmoja, sidhani kama hilo jambo litakuwa linaleta tija au litakuwa lina mashiko ndani yake. Basi pamoja.